Habari za wakati huu mtazamaji wa M15 TV, karibu sana kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester. Niko hapa kwa ajili ya kukuonesha kile ambacho kinaendelea. Kumbuka hizi ni hamasa tu kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi ambao utakuwa tarehe ya 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka hamasa hizi tumeanza toka Jumanne na leo tunaendelea kila ambacho kinaendelea, na hapa tuko Mbezi Magufuli, hapa stendi kuu ya mabasi. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu kitu gani ambacho kiko mbele yetu. Kumbuka hawa unawaona hawa ni watu wa hamasa ambao wanaendelea kuburudisha kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaweza kuona kila ambacho kinaendelea. Kumbuka tuko hapa kwa ajili ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi wa michuano ya Chani ambayo sisi Tanzania ni kama wenyeji, lakini pia tuko na Tanzania pamoja na Uganda, na tarehe 2 ndipo michuano hii itakwenda kuanza rasmi, ambapo timu ya taifa ya Tanzania itakwenda kucheza mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso siku hiyo ya ufunguzi, kuanzia saa 2 usiku ndipo mchezo huo utakwenda kuchezeka, na tuko hapa kama nilivyokuambia kwenye hamasa kuhakikisha kwamba kila ambacho kinaendelea, sisi M15 TV tuko hapa kwa ajili ya kukuonyesha na kuhakikisha kwamba unahabarika na unapata kuhamasika na wewe pia kwa ajili ya kujiongea kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku hiyo.
Asanteni sana Stars. Ni jambo letu, jambo la nchi, jambo la taifa.
Kumbuka Watanzania wengi wanapenda sana michezo na Watanzania wengi wanapenda sana burudani.
Tanzania dhidi ya Burkina Faso tarehe 2 Agosti ya 2025, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa hivyo burudani nzuri zaidi inapatikana kule kwenye dimba la Benjamin Mkapa tarehe 2, na bila shaka kama leo tulivyotoka kumsikia Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa
Kiingilio ni shilingi 2,000, shilingi 5,000 na shilingi 10,000. Unapata burudani kubwa kabisa, lakini kikubwa ni timu yenu ya taifa, Taifa Stars, ambao wanasaka tiketi ya kuelekea kombe la CHAN ambalo linafanyika hapa nchini kwetu Tanzania, vile vile Kenya pamoja na Uganda.
Palamagamba Kabudi amezungumza pia kwa upande wake yeye kwa namna ambavyo serikali imejiandaa kuhakikisha kwamba Watanzania wanajitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kuisupport Taifa Stars na Tanzania kuhakikisha kwamba kwenye michuano hii tunakwenda kufanya vizuri na ikiwezekana Mungu akitujalia tuweze kupata ubingwa.
Lakini pale zote ni kwa ajili ya timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Na ndio maana unaona wameshine na jezi ya timu ya taifa. Yote ni kwa sababu ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tuko hapa kwenu wa Tanzania, tumekuja kwenu tukuburudani kuelekea kwenye mchezo huo, mchezo wa ufunguzi.
Niko hapa kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho kinaendelea, na sasa hivi ni hamasa hizi ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba Watanzania wananunua tiketi, lakini pia wanakwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao ya Tanzania.
Tumepata bahati kubwa ya Tanzania kuweza kupata nafasi hiyo ya kucheza mchezo wa ufunguzi wa mashindano makubwa kabisa barani Afrika, mashindano ya CHAN.
Hizi ni burudani kama ambavyo nimekuambia, ni hawa ni watu wa hamasa ambao wanahakikisha kwamba wanakuletea burudani na unapata kuburudika wewe Mtanzania, lakini pia bado kuna ile challenge ya kuendelea kununua jezi yako kwa kupitia njia ya mtandao ambapo jana imezinduliwa hiyo pia.
Hili linakuja nyumbani, kombe la CHAN linakuja nyumbani. Leo tunapo burudani za kutosha, lakini pia vile vile kuna challenge ya jezi za timu ya taifa.
Kwa hiyo wewe Mtanzania, wewe ambaye unapenda michezo, hakikisha kwamba unanunua jezi yako ya timu yako ya Tanzania, na siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 8 tukutane kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisupport timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Wote lazima tushine na timu ya taifa, tushine na jezi za timu ya taifa. Zote tuko nazo hapa hapa, lakini burudani za kutosha. Tunao pia wenzetu barubaru
Kwa wewe ambaye unafuatilia M15 TV sasa hivi kwenye YouTube channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe, una like, una share, una comment ili ambazo tunahakikisha tunakuwekea kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV ili uweze kuona kila ambacho kinaendelea hapa Mbezi.
ambao wameongozana pamoja nasi kwa sababu ya jambo la taifa. Bwana semaje? Tarehe 2 tunakuwa ndugu zanguni, 2000 kushindwa jezi ndo manake sio ya leo wala kushindwa pamoja, kutoka uwanja, jambo la taifa hili, au sio?
Na baada ya hapo tutaondoka, tutaelekea Kimara kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa taifa letu la Tanzania.
Bwana nataka nikuchonganishe,
Na tumeambiwa kwamba sasa hivi salamu kuelekea kwenye michuano hii ni hili linabaki.
nataka nikuchonganishe. Hebu zungumza kwa ile sauti.